Kitabu cha Zaburi ya 126 au Zaburi ya 126 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Tafadhali soma tena pamoja nami kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 37. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37, nitasoma mstari wa 29 mpaka wa 36. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 29 mpaka wa 36. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 29 mpaka wa 36. Na mimi nayotangulia kusoma tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: Akarudi Ruben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea Yakobo baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo, kanzu hii ndiyo ni ya mwanangu. Mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi, na kumlilia mwanawe siku nyingi, na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia, baba yake akamlilia, baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Na tafadhali naomba usome pamoja nami tena katika kitabu cha Zaburi ya 56. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Nitarudia tena. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Nitarudia tena. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa. Je, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Lakini nataka kusoma andiko la mwisho katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 19. Isaya mlango wa 19, na watheolojia wanajua Isaya 19 ni unabii juu ya Afrika. Kitabu cha Isaya mlango wa 19 mstari ule wa 24 mpaka 25. Isaya mlango wa 19 mstari wa 24 na wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amebariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri. Mahali popote katika Biblia ukiona pametajwa Misri na Kushi na Putu, ujue kwamba ni Afrika. Kwa hiyo pale ningetaka kuondoa labda Misri, ningesema wabarikiwe watu wangu Afrika. Abarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Naomba nirudie tena. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Amen. Tutulie tena tuombe. Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Uhimidiwe kwa ajili ya neno lako unalopenda kusema na kanisa lako jioni hii, na maelfu kwa mamia ya watu wote dunia nzima ambao unasema nasi, e Bwana. Sasa ninakusihi ulitume neno lako na tena lisikurudie bure, lakini litimize na makusudi yake.
Tazama, mioyo yetu imekuadhimisha na roho yangu inakuabudu. Pokea sifa na utukufu na heshima, na kila roho ya mpinga Kristo na maroho ya uasi na laana na manguvu ya mauti yakanyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi inenayo mema. Bwana, useme na kanisa lako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni hii ya leo nataka kuleta neema ya neno la Mungu kutokana na neno kuu ambalo tumetembea nalo kama ambavyo Mwalimu Emilian Katubayemu ametuongoza hasa katika ile Zaburi ya 5 mstari wa 19, Zaburi ya 105 mstari wa 19, Zaburi ya 115 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Na tumetembea katika neno hili la majaribu na neno la faraja ambalo Mwalimu Emilian ameweka msingi wake, na tutapokezana pamoja naye. Mimi leo niko zamu na pengine kesho ataendelea, lakini nataka kuzungumza kidogo juu ya neno kuu hilo ambalo Mungu anazungumza nasi ya kwamba ahadi yake ina tabia ya kutujaribu. Na hapa nataka kuzungumza juu ya kichwa changu cha mahubiri ya jioni hii ya leo. Nasema bakia kwenye tumaini. Bakia kwenye tumaini. Stay in trust. Bakia kwenye tumaini. Stay in trust. Na hapa tunataka kuangalia hilo neno kuu la kitabu cha Zaburi ya 126 mstari wa 5, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Those who plant in tears shall reap in joy. Those who plant in tears shall reap in joy. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Stay in trust.